Namba mbili, Yesu anatoa onyo, alijua kuna watu watauza upako. Ndio maana akasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa sikiliza, ukienda kwa mtumishi anayekuombea, anakuambia kabla sijakuombea toa kiasi fulani, tayari hiyo ni biashara na sio huduma. Okay, natoa angalizo hili nimalize. Angalizo, ili uweze kustawi unapoona upako au karama alionayo mtumishi wa Mungu, ili kutunza hiyo karama katika maisha yako yaweze kustawi, muhimu umtunze huyo mtumishi kwa mali zako, umtegemeze na kumtunza. Yaani kwa mfano umekuja hapa nimekuombea, umemuona Mungu hata kama hujamuona, lakini ili uweze kufanikiwa, toa mali zako kumbeba yule mtumishi, na sio kama unatoa mbonge. Yaani unasema nampa baba anione. Wewe. Ndio maana hapa akija mtu mwenye pesa pesa, kaa kule nyuma. Sitaki mazoea. Sitaki nini? Hata pesa zako usipotoa, ulikuta huduma inaenda tu. Ulikuta tu tuna safari. Umekuja na gari yako unajiinua kiuno kwamba una pesa, sitaki pesa zako. Kaa chini ya uwepo wa Bwana. Kaa Mungu aseme na wewe. Sio kwa sababu una pesa nimekuja baba, mimi ni tajiri. Haleluya. Nataka uniombee. Natoa milioni. Hata ukitoa milioni 10, kwenda. Kwenda. Hizi mia mia za wanangu, hizi mia mia, hizi hamsini hamsini, hizi elfu elfu ndizo zimebarikiwa wakitoa kwa imani na kwa ushujaa. Milioni yako itanisaidia. Kama utakuja na maringo hapa, haitanisaidia. Choko, hata kama umebarikiwa, choko unyenyekevu. Na unapotoa usitoe kama unaomba nabii Elisha, prophet Elisha, au mchungaji Elisha. Elewa unaomba jemedari wa vita, na usinipe nikuone, toa Bwana akuone, maana ndio atoaye baraka. Oh yeah. Mali zako kutegemeza huduma yake, lakini sio kama kununua hicho kipawa alicho nacho. Yaani ukiona tu watumishi wanapewa pesa, wana tamaa ya pesa, unashangaa mwingine nyumbani, unashangaa kanisani kuna mama mmoja yeye ana pesa pesa, anaenda anawasha gari, anajaza vitu kwenye buti kila wiki, kama mchungaji, pastor, nimekuletea chakula. Haleluya. Alafu umemteka mchungaji analala kwako. Mchungaji aende nyumbani kwake. Mchungaji akitoka kanisani, kituo cha kwanza, mama, mama, mama Neema. Haleluya. Nimepita, umepika. Hale, si ukale kwa mke wako. Ukitoka tu kanisani, na watoto wamekujua. Mchungaji amekuja, mchungaji amekuja, mchungaji amekuja, mchungaji. Haleluya, mchungaji. Shikamoo mchungaji. Marhaba, marhaba. Hai gabi, yuko ndani. Anapika hata wali. Mpaka wali. Amekaa sebuleni. Nenda kamwambie basi alete chakula. Upuuzi, umelogwa nini? Mchungaji, umelogwa nini? Paulo akasema ile nimekuloga. Unatoka madhabahuni baada ya kunyoka nyumbani kwako unanyoka kwa mshirika. Hata kama ana pesa, hata kama ana gari. Ndio maana hapa hata gari langu likiharibika nakula soli. Sitaki kuzoelea magari ya washirika. Eti kwa sababu Mama Elias ana gari. Mama Elias, leta hiyo gari yangu nitembee. Uzi la kwako. Wewe usikie kuja kunibeba unitie, lakini hamna. Lo, likifa life, Mungu leta la kwangu. Kuzoea magari ya washirika ni tabu. Kuzoea vitu vya washirika ni tabu. Kuzoea kwenda nyumba za washirika ni tabu. Yaani watu wanatakiwa kufundishwa kunyenyekea chini ya madhabahu, kuheshimu mafuta ya mtumishi wa Mungu. Kwa unapobarikiwa ni muhimu sana utoe sadaka zako kumwezesha yule mtumishi aweze kubeba hiyo kazi asidondoke. Na sio kwamba ukikataa kutoa atabeba. Na sio kwamba ukikataa kutoa huduma itaenda. Jiulize wewe mara ngapi unakuja hapo tu hata mia, lakini kazi ya Mungu inaenda. Tu utajua kazi ya Mungu haikutegemei wewe, namtegemea mwenye kazi. Hivi kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Utoe kwa furaha na sio kwa kutishiwa na mtu au usipotoa. Yaani kwa mfano mtu anakuambia usipotoa utakufa. Nitafunga. Nitafunga, nitakulaani. Wewe. Mchungaji, omba upako. Mungu akupe upako tu. Usiwalaani washirika. Hamkata kutoa, mmekata mtalaaniwa, hamtabarikiwa. Wewe wabariki washirika. Halo? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo unapobarikiwa na unapojua thamani ya ile kipawa ukambeba mtumishi wa Mungu, huu unashiriki baraka za yule mtumishi.
Uko tayari upokee upako? Uko tayari upokee upako? Wangapi uko tayari kujaza upako? Mafundisho potofu. Imani yako isiwe kwenye muujiza, iwe kwenye neno la Mungu. Nitakapokutamkia leo, amini neno nitakalotamka ndilo Mungu atakaloenda kufanya. Umenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wameelewa sasa jambo fulani? Uko tayari kupokea maneno ya kinabii? Leo navua kila gamba waliokuvalisha. Nataka mashujaa wa imani mahali hapa. Nataka watu ambao hawarudishwi nyuma, wanasonga mbele usiku na mchana. Unaamini leo utaona kitu kikubwa? Wangapi wanaamini wataona mambo makubwa ya kushangaza? Mwambie mwenzako usimzoe baba. Ni kweli tunacheka, tunazungumza, ni binadamu kama wewe, lakini kuna kitu ninachokibeba tofauti na wewe. Mtumishi wa Mungu sisi tukajenga mazoea naye. Lakini sasa kuna watumishi pia wanajenga mazoea na washirika mpaka wanaenda makwao. Heshima ya mtumishi wa Mungu ni madhabahuni. Ukishaenda kwenye nyumba za washirika, sina heshima na kuwa chini ya madhabahu yako. Mshirika anaweza kufanya chochote. Na ndio maana maliza na hii. Hata mkigombana gombana kule, sikimbiagi kiambi. Yaani mgombania kuku nikimbie kuja kwa kwenye nyumba zenu. Haya, hebu niambie, mnagombania nini? Kuku. Wewe. Hao wapo. Wakishindwa ije na siji kwako na kuitwa ofisini. Tukae. Maana ukileta mdomo hapo nakwambia foro huko kwangu hivi. Unaongeaje hapo ofisini kwangu? Foro. Na niko kwangu. Nikiwa kwako ukileta mdomo, si utanifukuza kwako? Na nguvu ya kukaa kwako. Ukija kwangu na nguvu, kwenye madhabahu yangu na nguvu na mimi. Maana ndiko Mungu alikonipanga ni nyumbani kwake. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda, ametenda. Oh.
Ametenda maajabu.
Kamata sadaka yako haraka. Utoe kwa moyo wa kupenda. Nataka nikate ibada short clear. Mungu wangu anisaidie. Siwezi.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Pandisha juu. Oh. Ametenda. Pandisha juu. Mwambie utatenda leo maajabu. Utashindwa kuhadithia kama wengine wanashuhudia. Nataka na ushuhudie. Kuna kitu nasikia kusema. Mungu anaambia wakumbushe. Unapotendewa, penda kumshukuru Mungu hata kama ni kitu kidogo umeona kwenye maisha. Unapomshuhudia Mungu mbele ya umati wa watu kwa kitu ambacho Mungu amekutendea, unasababisha malango yako kuwa wazi. Unapotendewa ukanyamaza na ule ushuhuda, huo unaruhusu adui kutandika tena. Maana yake umeficha kitu ambacho Mungu amekutendea. Kwa hiyo unapotendewa ni muhimu uandae sadaka yako umshukuru Mungu. Yaani hilo ni kitu cha maana sana. Sasa watu umemsaidia mtu alafu hajarudi kukushukuru. Unasema yule mtu ana shukrani hata. Nimemsaidia, nimemnunulia na nguo, nimemsaidia na hiyo harusi, nimemsaidia mtoto wake akasoma, lakini hata kusema asante. Kwa nini binadamu analalamika? Kama tu unaweza ukalalamika kuhusu mtu uliyemsaidia na hajakushukuru, je, Mungu ni zaidi. Kwa hiyo unasikia Mungu anaambia wakumbushe, ninapowatendea, ninapowaponya, ninapowafungulia milango. Umekuja ulikuwa una amani, umepata amani. Ulikuja roho ya mauti imekuvaa, umeshangaa mauti imetoka. Usipuuze ukafikiri ni kitu kidogo hicho. Rudi madhabahuni, mwambie Mungu asante. Ili inasababisha Mungu kuweka ulinzi wa kulinda kile kitu ambacho umeshukuru nao. Halo? Halo? La pili, unaposikia msukumo wa kumsaidia mtumishi wa Mungu, usizuie hicho kitu. Dada moja nilihubiri ile somo mahali fulani, namna ya kuteka upaka anaobeba mtumishi wa Mungu. Nikahubiri, akasikia ndani kwake kuna sukuma. Simtaji wa mtu maana niwaangalie. Nikashangaa tu, nilikuwa mahali nilikuwa natembea, akakimbia.
Nilikuwa naendesha gari akasimamisha kwa nguvu. Akasema kuna shida gani? Akanisimamisha akasema, baba, juzi ulipofundisha somo fulani la kusema kwamba unapopanda mbegu kwa mtumishi wa Mungu, sio unanunua muujiza, sio unatoa kwa sababu amekuombea, lakini unapomsapoti yeye, kile kitu anachokibeba kinahama kuja kwako. Yaani namna ya kuhamisha nguvu ya Mungu kufanya kazi kwako ni kwa njia ya kumgusa mtumishi wa Mungu. Okay, kamuulize Yesu, maana ndiye ananiambia niseme ile swala, kuna mtu atapona. Kamuulize Yesu mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu. Alienda akamgusa Yesu. Upendo wa fadhila. Hakuna mahali Yesu anasema nguvu zimenitoka popote kwenye vitabu vyote vya Injili zaidi ya yule mwanamke. Maanake alimgusa Yesu. Ukitaka nguvu itoke kwa mtumishi wa Mungu, zoea kumgusa. Sio kumgusa kwa maneno, tafuta namna ya kumbariki. Yaani huu unahamisha kile kitu. Maanake yule mtumishi ukiweka kitu kwake, maanake atakuwa anawaza, Mungu, huyu mtu amenisaidia. Huyu mtu, yaani kadri anavyowaza kile kipawa kinatoka. Nataka muulize Elisha. Elisha anasaidiwa na mwanamke Mshunami. Anamjengea nyumba, anampa na chakula, anamwezesha, anamtia moyo. Maandiko yanasema akamwambia, tutakupa nini? Tukuombee nini kwa Mungu? Maana umetugusa. Akamwambia majira kama haya utakuwa na mtoto. Yule mwanamke hakuamini. Yule mwanamke alijua siri moja, namna ya kuchukua upako ni kumgusa huyu mtumishi. Lakini sio kwa kuuziwa vitu. Na unapotoa toa kwa furaha. Halo? Halo? Kuna watu wengi hapa mmevuna baraka. Fanya hiyo kazi iwe nyepesi ili upako idumu kwako. Joseph yuko wapi? Joseph yuko wapi? Ameshaondoka?
Natoka nje.
Na yule mwingine yuko wapi? Ah, huko njoo. Joseph njoo. Leo unawarithisha upako. Uko tayari?
Amen.
Uko tayari? Ndugu huyu alikuja. Kuna siku akaniambia kitu, alipata nafasi ya kuongea na mimi. Na ana heshima kweli. Akaniambia kitu cha ajabu. Akasema baba, juzi. Akasema baba, niko tayari kujenga ofisi yako. Akaniambia kitu, akasema mtaji tulionao ni hiyo madhabahu. Tulikuja kwenye hiyo madhabahu hatufai. Leo hii kama nina vitu ni hiyo madhabahu. Kwa nini nisijenge ofisi yako baba? Kwa nini nisipige simu? Kwa nini na tumepata pale yote? Nikamwambia juzi, mzee, hata ufundi anatakiwa kujenga, anatakiwa atiwe mosi. Akasema, baba usiogope. Sasa mimi nitatoa wapi? Nina upako. Watumishi wa Mungu tuna upako. Wewe una pesa lakini pesa yake hazikusaidii. Unatakiwa ujiconnect kwenye upako, hiyo pesa zako ziweze kuzaa matunda. Unatakiwa ujiconnect afya yako kwenye madhabahu izae matunda. Na leo kama umekuja utajiconnect kwenye madhabahu, natamka anayerudi sio yule aliyekuja, ni mwingine mwenye moto, mwenye mamlaka.
Amen.
Nasema kweli baba?
Ni kweli baba, nilikuja sina kitu chochote kabisa,
Ulikuja hapa kazi kwanza huna,
yaani sina kazi, lakini baadaye natafuta huku na huku,
ikakutamkia kwamba utakwenda kutafuta.
ndio yaani hata hela ambazo ninazo sasa sijui hata nimepata pataje,
Haujui umepata pataje.
sijui.